Niko hapa kama mwandaaji wa matamasha haya mawili ambayo yatafanyika kwa siku moja. Tamasha la kwanza ni BODA BODA na BAJAJI Festival, tamasha la waendesha BODA BODA na BAJAJI Tanzania. Lakini kwa mara kwanza tunafanya uzinduzi wake katika mkoa wa Dar es Salaam. Na tamasha hili litakuwa likienda mkoa hadi mkoa na litakuwa na siku zake maalum katika kuandaa tamasha hili. Malengo yetu ni kuinua vipaji vya muziki, na mkifuatilia vizuri wasanii wote ambao watapanda katika jukwaa hilo la Watemi wengi ni chipukizi. Wengi ni chipukizi. Pia tunalenga kunyanyua vipaji kupitia matamasha haya ya BODA BODA. Kimsingi atakuwa anafanyika sambamba BODA BODA Festival na usiku tunakwenda na Watemi wa Jukwaa mikoa yote tutakapokwenda. Lengo tu ni kutengeneza maendeleo ya jamii katika taifa letu, katika tasnia zote, udereva huku wa bajaji, lakini pia kwenye muziki, lakini ni burudani pia kwa ujumla. Tumepanga kufanyika siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10, ambayo atafanyika katika viwanja hivi vya Gwambina, zamani TCC Club cha Ng'ombe. Tamasha la BODA BODA na BAJAJI litaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Na siku hiyo hiyo ya tarehe 1 Jumamosi mwezi wa 10 mwaka 2022 itafuatiwa na hilo tamasha la nini? Watemi wa Jukwaa.
Na BODA BODA wote ambao tunasikia habari hii, kama uko kituoni au uko katika maeneo yoyote, mwenyekiti wa kituo, katibu wa kituo, mweka hazina au makamanda wale wa vituo, tupatapo ujumbe huu kwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 10, tuje kwa wingi hapa Gwambina Lounge, kwa sababu hii ni siku yetu, ni siku yetu ya BODA BODA Festival.
Siku tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2022, tunawasihi madereva wote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, maeneo yote, sisi kama shirikisho muhakikishe mnafika eneo hili. Hii ni siku yetu maalum na huwa inakuja kwa mwaka tu mara moja, kwa mwaka mara moja, na hii ndo hatua ya kwanza tunaanza. Kwa hiyo dereva popote ulipo wa BODA BODA, bajaji, maeneo ya Ilala, Kinondoni, Kigamboni, Temeke, pote pamoja na Ubungo, mfike siku hiyo hapa TTC Club Chang'ombe, zamani sasa hivi ni Gwambina. Hii eneo liko maeneo ya Keko, hapa maeneo ya uwanja wa Taifa. Ukifika hapa ulizia Gwambina au TC Chang'ombe unafika. Kwa hiyo madereva wote Dar es Salaam nzima tunaamini siku hiyo tutakuwa tuko hapa. Kuna vitu vingi sana, mpira wa miguu kati ya BODA BODA na bajaji na mengine mengi sana. Kwa hiyo tuhakikishe siku hiyo tunaipamba vizuri. Matatizo yetu yote, shukrani zote kwa serikali tutazitoa siku hiyo hapa. Yaani siku ni muhimu, fika na usisubiri kuhadisiwa.
Naitwa Babu Inspector Harun 555 triple dollar, wengi wananitambua kwa hilo jina la mshahara Haruna Rashid Kaena. Bana, sisi hapa tuko upande wa burudani kwa sababu kama mnavyotambua hii BODA BODA na bajaji ni sekta ambayo imeajiri vijana wenzetu wengi. Kwa hiyo sisi tunakuja kwanza kuhamasisha, jambo la kwanza kabisa. Niliitwa Babu kabla babu wa maajabu ya tiba Samunge Loliondo. Kumbuka mkondo fati maji bali maji ufata mkondo. Radi ni hatari lakini lazima kwenye kichwa cha kondoo. Mawimbi dhoruba lakini yanapoa pindi maji yanapotekwa kwenye ndoo. Ukifungua kitabu kabla hujaperuzi kurasa kwanza pata dibaji na dondoo. Mkinda upigwi bila manyanga na msondo. Bado nabisha na watisha leo kesho mpaka mtondo. Oho, ho, msikose siku hiyo. Aminia.
Wahenga walisema kilicho mbali na macho kiko karibu na moyo. Oh, lakini mimi nasema sitoisaliti kamwe miziki ya dance.
So njooni kwa wingi, mtapata mavokum kama yote.
Unempenda kampenda mwingine, wewe mwingine naye ana mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine. Moyo sukuma damu so mashine. Nitaimba na mashabiki zangu. Kwa wale ambao hamjawahi kuniona live, nadhani mimi watu wengi sana Temeke wananijua kwa sababu mimi ndo huku ndo kwetu. Kwa hiyo hiyo siku tutakuwa kuna chance tofauti tofauti za vijana wenzangu. Utapata ushauri tofauti tofauti kupitia mimi hapa, kwa sababu kama unavyojua sisi tumetoka kwenye hali ya maisha ya chini, I mean tumetoka zetu Temeke mpaka sasa hivi Tanzania nzima inatujua. Kwa hiyo nitawafundisha mbinu tofauti tofauti watu ambao watakuja hiyo siku. Najua watu wanapenda sana burudani. Kwa hiyo tusikose, tuje kwa pamoja. Asante.